Aliyekuwa mbunge wa Butula Alfred Bwire Odhiambo ameteuliwa kuwa msemaji wa jamii ya Marachi. Uteuzi huu umefanyika katika mkutano wa baadhi ya viongozi kutoka jamii hiyo wakiongozwa na aliyekuwa mwakilishi wa wadi ya Lugulu Patrobas Odhiambo na mwenzake wa Marachi Magharibi Patrick Gomba, ambao wameelezea imani kuwa mbunge huyo wa zamani ana tajriba ya kutosha kuongoza jamii hiyo. Aidha, amesema kuwa kutokana na maafikiano yaliyotokana na mkutano huo, wameanza mikakati ya kuhakikisha kupitia kwa ajenda hiyo jamii ya Marachi inazungumza sauti moja kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Tumetembea kuanzia 2023 mwezi wa Februari mpaka leo tukiwauliza wangependa tupate uongozi ambao unakuja kwa njia gani. Tumetoka na moshi imetoka nje. Na hii moshi inasema kwamba sisi kama jamii tutaanza kuongea maneno ya Marachi tukipitia kwa Mheshimiwa Alfred Bwire Odhiambo. Na kwa sababu ukiangalia katika zile position utaangalia kuna seneta, kuna speaker, kuna gavana, kuna mwakilishi wa wanawake, kuna speaker. Na kwa hao wote utaona kwamba kwa sasa jamii ya Marachi haina pale mwakilishi directly. Na si kwamba tunajibagua, but tunasema hii jamii ni kubwa na ni lazima tukae pia katika ile meza ili tuweze kuhudumia pia wengine kwa jumla bila kubagua moyote. Na kwa saa tumeafikiana, ataendelea kutafuta marafiki kwa sababu yeye amekuwa mwalimu even before awe MP, amekuwa kule MP na ameshirikiana na hao wabunge ambao pengine saa hii wengine ni magavana wameshakuwa, mwingine paka wengine ndio wanaendelea kufanya ugavana saa hii, hao wote ni marafiki wake.
Na ningeomba wenzetu wote, watu wa Butula wote, tuunge ili lengo mkono, ili na sisi pia watu ambao wanakuja Butula kutafuta labda uongozi, tunajua tutakuwa na uongozi hivi karibuni 2027, wajue ya kwamba watu wa Butula wako pamoja na tufanyie pamoja kupitia kwa kiongozi wetu.
Having considered so many items, development, politics, and other things, education, and so many other things, they have today requested me that I represent them as not only as their spokesman, but also as their future candidate for a seat of the governor. And I've accepted. I'll do my best to serve them and to serve the entire county of Busia. I'm only calling upon all other parties, including my friends who are even in the seat of governor, to support me because we have supported them before. I have always supported them. Some of them were with me in parliament. They know the abilities I have. And so, if they're given a chance, I can assure my people and the people of Busia as a county that I'll do my best to ensure that Busia is not left behind in all spheres of
Ni taarifa iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Robert Malala.